Kuinuliwa. Ni wakati wa wewe kununua shamba lako. Natabiri katika jina la Yesu Kristo, wacha niwatolee. Nilisema kuna maombi mara mbili, kuna maombi ya prophecy. Kuna prophecy prayer na kuna personal prayer. Nataka niwatolee maombi ya unabii sasa katika jina la Yesu Kristo. Ni wakati wa muujiza wako kutokezea. Ni wakati wa kazi wako sasa kutokezea. Ni wakati wa mlango wa baraka kufunguka katika jina la Yesu Kristo. Ninawatangazia sasa wakati wa kubarikiwa, wakati wa kuinuliwa, wakati wa kujibiwa maombi yako imefika sasa, na Bwana anajibu. Ni wewe kupokea sasa. Inua mikono yako kwa imani, pokea baraka zako, maana Mungu anajibu maombi. Maombi hayo yanajibiwa. Tusimame katika jina la Kristo. Nataka tuombe sasa, nataka tuombe sasa katika jina la Kristo. Wapendwa, wapendwa, kuna wakati lazima uamue, kwa sababu kile unapitia ni wewe unajua. Kile unapitia ni wewe unajua. Mahali kiatu kinakufinya ni wewe unajua. It is you. Wewe unaweza kuja tu hapa kanisani na sisi tunakuona tu umevaa vizuri, tunakuona tu umeng'ara uso, lakini kile unapitia ni wewe unajua. Ni wakati wa kumwambia Mungu, shuka Baba, shuka, kutana na maisha yangu. Ni wakati wa kuambia Mungu, shuka.